When you say wantam, then what? Jeff, tell me, then what? Tell me what you hear after that. Please tell me what you hear. What do you read? What do you hear? What do you see? What? Now I'm asking you.
Are you saying that whoever comes in will not be any different, won't make a difference?
You see, what I'm saying is that you must sell an against and a for. What is the then? After William Ruto goes, how will people's lives change? Tell me. And the statement a president will read is that he has no revenue. 100% of your revenue, all your tax revenue, is going to pay debt. Whoever sits, if he doesn't do what I'm telling you of cancelling the debt, the first thing they are going to do is say, now we need to collect more taxes. And they'll start telling you William Ruto has stolen all the money or something like that. A lie. The problem is the debt.
Kasongo kweli ataenda na wantam na nini, RutoMustGo ni sawa, lakini baada ya kwenda tutafanya namna gani? So leo ni mashauriano. Mimi hawa watu wa wantam walinialika mkutano last year, nikaenda kwa sababu unajua si tunapanga siasa sasa, na nyinyi ni wanasiasa, nyinyi ni viongozi, mnataka kujua mtasema namna gani mkienda ground. Waliniita wakasema Kasongo ndio shida, tuungane tutoe Kasongo. Akasema hapo tuko 100 kwa 100, kwa sababu yeye hawezi tatua shida yetu hii ya uchumi. Nimekubali. Tik. Lakini nikauliza, baada ya Kasongo kwenda, tutaambia wananchi nini? Tutawafanyia nini? Ajenda yetu ni gani? Wengi wao wakaniambia ajenda tutatengeneza huku baadaye. Nikasema unajua shida yangu, naona hii RutoMustGo, Kasongo, wantam, kila kitu itaanza kufanana kama ile bottom up. Itaanza, kuna tofauti? Kuna tofauti? Itaanza kufanana kama ile ya bottom up, kama ile ya hustler. Twende na mambo ya maana kwa wananchi wa Kenya, kwa sababu mimi nikiwasikia, nikiwatembelea, kwa sababu msifikiri siendi kwa ground. Kuna manyumba hapa nimetembea sana kichini chini, wote wanasema shida ni moja, hawana hela. So tuko na agenda na hiyo. Wakasema tunakusikia kwa runinga hiyo agenda, lakini hiyo agenda hii mambo ya madeni imekuwa hiyo inakuwa very controversial, hatuielewi kabisa. Kasema basi nyinyi muendelee na hiyo yenu ya wantam Kasongo, mimi nitaenda kwa wananchi direct niuze hii kitu, wakinisikia basi si tutakutana baada ya uchaguzi. Wakinisikia wakiambia nyinyi muje kwangu, mtakuja before election. Sisi hatuogopi kitu. Nothing. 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 Nataka muende timu, musidoubt ati oh Jimmy, wale tulikuwa na wao. Agenda ni kweli, ule Kasongo anasema hawana. Ni kweli. I will tell you the truth. Agenda yao ni moja, kung'oa Ruto. Na sasa nataka kumuuliza, munataka kuondoa Ruto mukae hivi hivi ama munataka mubadilisho? Munataka ubadilisho kweli? Sasa kama munataka mubadilisho, situfagie wote, situfagie wote kweli.
Mungu hakupatia Noa chungwa apande, ama sikio asikie, ama waipa asijue. Nyinyi mko na magari ya ini muwe na waipa? Hapana. Mungu alipatia Noa hesabu ya hiyo meli. Si mnajua nani anajua hesabu? Kwa hawa viongozi wetu kuna mwingine ambaye anajua hesabu? Tumepiga hii hesabu, tunajua hii shida inatumaliza. Kama nyinyi hamuna pesa, mnadhani serikali iko na pesa? Na kama serikali haina pesa, serikali ni nani? Si ni nyinyi? Si ni nyinyi? Haya, niulize swali. Nani hapa hana mkopo ya mtu? Weka mkono juu. No, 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 come on. Weka mkono juu kama huna mkopo. No, mseme ukweli. Yaani ni kubaya namna hii. Nyote mko kwa Fuliza ya aina kadhaa. Ya aina kadhaa. Si ilikuwa Rais Moi alikuwa hapo? Aliachilia Kibaki. Haya, kwa uchumi alifanya hivi. Kwa ile pesa ambayo alikuwa anarokota kutoka sisi, kwa sababu mjue serikali inatembea na pesa ya nani? Pesa ya nani? Haya, si inaitwa ushuru? Haya, kwa ile pesa ambayo alikuwa na hesabu na rokota kutoka sisi ilikuwa bilioni 2. 200, sorry, bilioni 200. Mumeshika hiyo hesabu? 200 billion ndio ilikuwa fedha yetu ya ushuru. Deni wakati alipatia Kibaki ilikuwa 600 billion. Umeshika hiyo? 200 billion, 200 billion tax revenue. Umeshika? Na 600 billion deni. So ukichukua hiyo 200 billion na 600, si ni kama 3 times? Si ni 3 times? Nimekosa hesabu hapo? Nimekosa? Haya. Si Kibaki akalia kiti? Alikalia 2003. 2002, 2003. Wakati alipatia Uhuru, ushuru ulikuwa umepanda. Si alipanua uchumi wetu? Ushuru ilikuwa umepanda mpaka 1 trillion. 200, 300, 400, 500, mpaka 1 trillion. Sio ni pesa mingi sana? Si ni pesa mingi? Haya. Deni ilikuwa 2 trillion. Umeshika hiyo hesabu? 2. Sasa wakati wa Moi ilikuwa 3 times. Si ndio? Sasa wakati wa Kibaki 1 trillion na 2 trillion ni how many times? 2 times. Si alipunguza? Si alipunguza? Haya. Si Uhuru alikaa in 2013. Si alikalia kiti? Anajua wengi wenu hapa mlimpatia kura. Hata mimi nilimpatia kura. Nilimsaidia sana. Hata kama alivamia nyumba yangu, nilimsaidia sana aingie kwa hiyo kiti. Wakati alikuwa anapatia Ruto ashike urais wa Kenya, deni na ushuru, nataka musikie kabisa, ushuru ulikuwa umefika 2 trillion. Unapiga hesabu? Unapiga hesabu? Na deni ilikuwa imefika 9 trillion. 9 trillion. So okay, si Kibaki aliwacha 2 times. Sasa hii ni ngapi? 2 trillion, 4 ni 4 times. Hata amezidi ile ya Moi. Tumpigie makofi, ametuzidia na shida. No, kwa nini hamtaki kumpigia makofi? Sasa nataka mjue Ile pesa yote ambao huyu mjamaa anarokota kutoka sisi, hiyo pesa yote inaenda kulipa madeni. So hana hela. Ile hela unasikia wanaiba, wanatembea nayo, wanampatia mapromises, sijui nini, anakopa. Ile ambayo anakula State House anakopa, ya petroli anakopa, kila kitu anakopa. Na nataka mjue mwaka huu ni 2 trillion, 2.4 trillion tunalipa kwa madeni. Mwaka huu ambao inakuja financial year 2026 2027 ni 2.6 trillion. 2027 28 wakati tumemfukuza ni 2.8 trillion. Hata Jimmy akiwa rais atakuta hiyo deni hapo, na inachukua kila kitu kutoka sisi, na hiyo mwenendo unaisha, labda itaisha in the year 2040. 2040 haiendi mahali, haiendi mahali.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila, baila, yoni.